Na mtazamaji wa FGA TV, bado tukiwa hapa katika makaburi ya Kinondoni, tunapata wasaa wa kuzungumza na watu mbalimbali ambao wameguswa namna moja au nyingine na kufika hapa kuweza kumpumzisha mpendwa wetu Sir Alex Kashasha. Na mbele yangu ninaye mchambuzi lakini pia mchezaji wa zamani Bwana Ally Mayai. Ali, pole kwanza.
Asante sana bana. Hii ni pole kwa Watanzania wote na hasa wadau wa mchezo wa mpira wa miguu Tanzania, kwa sababu Mwalimu Alex Kashasha kwa kila mdau wa mchezo wa mpira wa miguu Tanzania huu msiba umemgusa. Kwa hiyo ni mwanafamilia wa mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ni msiba kwa wote wanafamilia, ni pole ya wote. Yeah.
Kipindi cha uhai wake Mwalimu Alex Kashasha, wewe katika namna moja au nyingine katika tasnia yenu ya uchambuzi, pengine nini ambacho mlikuwa mnashirikiana au pengine umekutana naye katika maeneo yapi na unaweza kumzungumziaje kwa wakati huo?
Mimi kwanza binafsi Mwalimu Alex Kashasha sijaanza kumjua kipindi cha uchambuzi. Mimi tangia nacheza mpira CDA ya Dodoma mwaka 1994 tunafahamiana na Mwalimu Alex Kashasha. Tena wakati ule anakuwa kule Mwanza kwenye masuala ya physical education, lakini pia na masuala haya ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi nimeanza kujuana naye muda mrefu sana mpaka baadaye anafundisha timu za mtaani. Ni mtu ambaye ni mfuatiliaji wa mchezo wa mpira wa miguu. Yani hiyo masuala ya ufuatiliaji sio hivi juzi juzi tu hapa baada ya kwenda TBC. Ni mtu ambaye tangia miaka hiyo anasoma sio masuala ya physical education, anasoma masuala ya kozi ya ukocha. Siku zote amekuwa akifuatilia mchezo wa mpira wa miguu na akielezea matukio. Ni miongoni mwa vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu alimjalia na ameweza kukitumia hicho kipaji chake vizuri mpaka kuweza kuibadilisha jamii ya Watanzania kuwa na mwelekeo mpya, na hasa baadhi ya terminology ambazo amekuwa akizitumia katika kuelezea matukio ya uwanjani. Haya masuala sio ya locomotive point, masuala ya natural feint, ni kitu ambacho watu wamezoea hizo terminology pengine kuzisikia darasani, lakini yeye amekuwa hizo terminology akizitumia kwenye kuelezea matukio ya uwanjani, na hasa baada ya yeye taaluma yake amesoma pia physical education. Kwa hiyo kuna maneno mengine, terminology nyingine ambazo ni za kisayansi, lakini yeye anazihusisha katika mchezo wa mpira wa miguu, na watu wakienda ku Google, wakienda kuangalia, wanakuta ile tafsiri ambayo mwalimu akaitumia ni tafsiri sahihi. Sasa hiyo yenyewe ni miongoni mwa kiashiria ambazo kinaonyesha kwamba Mwalimu Alex Kashasha anazungumza kitu baada ya kuwa amekisoma na amebobea katika maeneo hayo.
Nini pengo la mwalimu especially kwa kipindi hiki ambacho ametuacha sasa?
Kwa kweli ameacha pengo kubwa. Pengo ni hasa namna ambavyo yeye maneno yake huwa anayatumia katika kuelezea matukio ya uwanjani, na especially baada ya magoli kufungwa. Siku zote unajua kuna wakati hata ilifika hatua watu wakawa wanasubiri kwamba goli likishafungwa, go kwako Mwalimu Alex Kashasha. Sasa hapo watu wanasubiri Kashasha ataelezeaje lile goli. Sasa ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli Watanzania tutavimisi, na sio Watanzania tu, hata wengine ambao walioko nje ya nchi walikuwa wanafuatilia hasa yale maelezo ya tukio ambayo Mwalimu Kashasha huwa anapewa kile kijiti alielezee. Sasa hiyo kwa kweli ni miongoni mwa vitu ambavyo vimepelekea wadau wengi kuanza kufuatilia mchezo wa mpira wa miguu na pengine hata kwa wengine kuanza kuupenda mchezo. Kwa hiyo Mwalimu Alex Kashasha amechangia pia hata baadhi ya wadau kuanza kuupenda mpira baada ya yeye kuanza kuelezea kwa staili ya peke yake.
Mwalimu ameshiriki pia katika kuhakikisha kwamba watu wanaupenda mchezo wa mpira wa miguu kwa ushawishi wa maneno yake pengine. Kwa hivyo hapo ndio ambapo anamaliza Bwana Ally Mayai, na sisi tukusii tu uendelee kuwa nasi katika FGA TV. Bado tunao wachambuzi wengi lakini pia na watu mbalimbali maarufu katika tasnia ya michezo ambao wanapata wasaa wa kumzungumzia Mwalimu Alex Kashasha. Asante sana Ali.
Asante sana.
Karibu.